We are now a registered organization that works together for the glory of God.
Kanisa la ABC chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Timothy Ndambuki linajivunia maendeleo kwenye jamii, haswa wanawake kupitia uongozi wa Canon Reverend Mary Nzioki ambaye ndiye kiongozi wa masuala ya wanawake katika kanisa la ABC.
Sema asante kwa Sacco Chairman Archbishop kwa kuanzisha huyu mradi ambao umetusaidia sana kama kanisa na kama washirika tumesaidika sana. Kwa mama askofu tunashukuru kwa hii miradi umeanzisha ya wamama.
Kundi la Tene ni Tene ni mojawapo ya miradi inayoongozwa na wanawake wa kanisa la ABC Yongoni. Ni makundi tofauti yamekuja pamoja chini ya makanisa tofauti.
Kuko na table banking ambao watu wanapewa na 20% per month na wanarudisha ile mwezi ingine. Mwaka ikiisha, wakati wa Christmas, watu hatuna shida, tunapata hiyo yetu, tunagawana mwaka ikiisha. At least kila mtu anaenda kukula Krismasi na pia tunatoa sadaka za Krismasi.
Wanawake hawa wamechukua mamlaka kuwa uti wa mgongo wa jamii, kuleta mabadiliko ya kimaendeleo kwa kuinua familia zao kifedha.
Kama mimi nilitengeneza kanyumba ikawa ya kijana, huwezi ukajua kama ni ya kijana ama ni ya mzee. Nikasikia poa.
ABC Empowerment Sacco ilitusaidia sana, tulipewa loan tukasaidika kwa manyumbani kwetu, tukasomesha watoto na hata kwa hii kikundi tulichukua loan ya kikundi. Hiyo loan ilitusaidia tukajenga mjengo huo unaendelea na kutusaidia tu.
Kwanza nilikuwa natoka kwa ngisa na kuingia kwa hii kanisa, hey, hata niko kwa Yesu.
Majirani zao nao wako makundi mawili ya kanisa la ABC Kanyongo, kundi la Tuone Mbee na Wikwatyo. Wamekuwa wakiwekeza kwenye ununuzi wa vipande vya ardhi na ujenzi wa majumba ya kukodisha. Wanasema ni mwanzo tu, wana ndoto kubwa.
Na wala wengine wako na plots wanataka kujenga.
Mama alikuwa anaenda hospitali kila wakati, kila wakati, sababu ya kuitisha watoto pesa. Mami ngoja, mami ngoja. Lakini saa hii ako na hoteli yake, nilimwekea ka hoteli, kwenda hospitali ikaisha. Unaona wakina mama wengine hapa hawasukumani na wazee wao, wako poa.
Miradi yao ikiwa ni pamoja na ufugaji kuku imesifika katika eneo hili nzima la Kalama kutokana na vile maisha yao yalivyoimarika. Damaris Kitavi, Undugu TV.